Lakini hayana uhakika wa maji, ndio maana ni hasara kuja kulima shamba kama hili, si ndio jamani? Nitaka mje muone hii. Hii ndio crisis ya shamba la nje. So ukisikia mtu anasema nilipata hasara, nililima sikupata hasara, ndio mashamba ya hivi. Yaani mashamba haya hayana tofauti na mtu anayebeti. Unaona hapa ulivyo? Yaani ili ndio huu ndio wakati wa kupanda, alafu angalia hali ilivyo. Kwa maana ili shamba uweze kupanda mpunga ni lazima at least maji yawe yametua ama kwenye kiwango hiko ambayo ukitaka yawemo hivi yanakuwa, ukitaka yatoke hapa hapa yanatoka, kesho nikitaka kuyarudisha na yarudisha. Sasa hawa ni watu walio ambao wana haya maeneo. Haya maeneo hayana chanzo cha kuingizia maji hapa. Kwa nini nitaka mpaone hapa? Kwa sababu tunaweza tukafika kule mkakutana na mtu akasema na eneo ni kupatikana bosi, unataka kulima, mtu aseme tu na eneo. Sasa we mgeni hujai kulima, ukija uone ili eneo na mtu aseme wanalimaga mpunga. Ni kweli hapa wanalima mpunga, lakini unaiona hii hali ilivyo hivi. Sasa ndio umeshalilipia shamba la hivi, unataka uje upate mavuno. Hata wewe mgeni wa kilimo unapataje kutoka hapa? Yaani saizi ukisema nataka hizi tunaita jaruba hizi, nataka pale kwenye ile jaruba maji yaingie, unaingiza kutokea wapi? Kwa hiyo shamba lolote la mpunga ambalo utataka kulilima, cha kwanza lazima ujue, ukienda kwenye shamba la mpunga unamuuliza mtu anayetaka kukodishia maji naingizia wapi kwenye shamba, akuonyeshe maji anaingizia kutoka. Kwa hiyo akikuonyesha eneo la kuingizia maji, maana yake utayaona maji kwenye hilo eneo. Halafu swali la pili ni maji nayatolea wapi? Kwa sababu shamba la mpunga linatakiwa kuingizwa maji na kutoa maji. Sasa shamba kama hili tukiingiza hapa maji tufanye mostly haya wanategemea maji ambayo mvua zimenyesha nyingi, then yameflow kutoka kule ndio anayaongoza ongoza yanafika hapa. Sasa yanaweza kuingia maji, ukitaka kuyatoa unayatoa kwenda wapi? Simeona ndugu zangu. Kwa hiyo yule bro aliyeuliza jana kuhusu ile shamba, issue ya shamba kwamba hasara ya kwenye shamba la mpunga ni maji kuto kuwepo au kuzidi. Sasa mashamba kama haya ambayo hauoni hata huyu mtu kama unamuuliza mifereji yenu ya kuingizia maji iko wapi, hana majibu. Wapi pa kutolea maji, hana majibu. Kwa hiyo hao analima kwa kubahatisha. So tunajiandaa kwenda kuwa wakulima, usije ukapata shamba la hivi afu ukasema nimelogwa sijui nini. Yaani hapa hamna uchawi, yani maji anaingizia kutoka wapi, anatolea wapi. Lakini ikinyesha mvua nyingi wanapata mpunga kutoka hapa, ila sio shamba la uhakika, kwa sababu hata mkiona mnaona hivi. Kwa hiyo nitamani mpaone hapa, kwa sababu wakati wa kurudi hatutasimama na huko tunakoenda hatutaona mashamba ya hivi. Kwa hiyo haya ni mashamba yaliyo nje ya ule mradi niliwaambia, haya mashamba makubwa mawili, haya mashamba ni ya nje ya mradi. So yako mengi tu upande huo, yako mengine ukienda huko yako mengi mengi, lakini hayana uhakika wa maji. Ndio maana ni hasara kuja kulima shamba kama hili, si ndio jamani? Kwa hiyo mkitaka kwenda kuinvest huko, angalau nimekusimulia haka. Kwa hiyo siku nyingine wakati wa mavuno ukisimulia kama nililima sikupata, so swala la kwanza mimi nakuuliza, palikuwa na mfereji wa kuingiza maji na wa kutoa, uliuona? Kama ukuona hilo shamba sio la mpunga, unaweza ulime kitu kingine, si ndio? Mmepaona hapa, hatuja kuja kuzungumzia hili shamba tena la hivi. So sasa hivi tunaenda kwenye ile project ya uhakika tuliyokuwa tunaizungumzia jana. Hii inaitwa ukipata hasara mwanangu ulitafuta. Yuko wapi yule bro yule alinisimulia kuhusu maji ya shambani kwake yule? Pale jana aliniambia, kaniambia. Bro wangu huyu hapa ana ushuhuda, amelima shamba la nje.
Yani Mpaka sasa hivi ninayo huko.
Anayo ya nje hadi kichwa kinamuuma.
Hata kwenda.
Kichwa kinamuuma.
Yaani hapa ni sawa sawa unaweka magoli mawili au matatu.
Una beti hapa. Kwa hiyo hadi muhindi afurahi. Sawa, twendeni jamani.